Vyema nikaendelea kusema ninayoyajua au kudhihirisha kuyasema ninayoyajua kwa faida ya watu tofauti tofauti. Ni lazima kwanza kabla hujashauri au hujasema chochote, ni vyema ujue kwa nini huyu anafanya hivi au kwa nini huyu anasema hivi. Hilo ni jambo la maana sana. Nimesema hivyo kwa sababu niliwahi kutuma video juzi ya darasa nilokuwa nalifundisha katika grupu fulani, mtu mmoja akacomment pale chini kutaka tuende kwenye mtandao fulani ambao si ningependa kuutaja. Mtandao huo una sifa ya watu kuwa hawana maadili na wanafanya vitu vya ajabu sana kwa maana ya kujiuza na kadhalika. Ni lazima tufikiri kwa kina, kwa nini dada huyu anajiuza? Kwa nini kaka huyu anajiuza? Kwa nini jamii imefika hapo? Alafu mbaya zaidi, kwa research ninayoifanya mimi, kuna baadhi watu wa imani nyingine, lakini imani nyingine ni kubwa zaidi. Sitaki kuzitaja hizi imani kwa sababu naweza nikawakwaza watu kutokana na misimamo ya imani zao. Lakini kwanza jiulize, kwa nini hawa wana imani hii, wana imani hii ndo wengi? Kwa nini wana imani hii sio wengi? Hilo swala la kwanza unatakiwa kujiuliza kabla hujakomenti chochote. Lakini katika mataifa mengi ya Kiarabu, mataifa mengi sana ya Kiarabu, mimi nimebahatika kufika katika mataifa hayo. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna taafifu. Watu wanafanya maovu kwa njia ya siri. Lakini kwa sasa mataifa mengi ya Kiarabu ambapo watu wengi wakiamini wale watu ni Waislamu, niliwahi kumchokoza rafiki yangu fulani nikaambia hawa wanaoshindwa baadhi yao, lakini wengi wanashindwa imani na marehemu Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu ilipotokea corona Magufuli aliwataka watu wamrejee Mungu na kuhamasisha watu kufunga na kuomba. Lakini mataifa mengi watu waliwaamini ni Waislamu, wao walifunga manyumba ya ibada na wakawa wanashinda nyumbani, wanakutana nyumbani kwa sababu ya kuokopa corona. Lakini mtu ambaye alikuwa na moyo thabiti wa dini na imani aliwataka watu wamkimbilie Mungu. Kwa hiyo unapata picha nani ana imani madhubuti, nani hana imani madhubuti, kutokana na unapokutana na changamoto ya kitu kinachokushughulisha katika safari yako ya maisha. Utamkimbilia Mungu au utatafuta njia zingine. Kwa hiyo nitaka kumfahamisha au kufahamisha watu, sio wote wanaojiuza wanapenda kujiuza, hapana. Na T.R.Msigwa kutuma clip kwenye magrupu ana maana kubwa sana. Kuna watu tuliwaamini wao ni wana jina la kiongozi wa dini, kumbe ni wahuni. Wahuni kabisa, wanafanya mambo ya ajabu. Na mchango wa T.R.Msigwa kwao ulikuwa ni mchango mkubwa sana. Mchango mkubwa sana. Kawaida ya mawaidha au speech yote, vyote utakavyoita, lazima itamgusa mtu. Lakini mimi kama T.R.Msigwa simlengi mtu. Mimi T.R.Msigwa najaribu kutafuta kuleta furaha na faraja kwa watu ambao waliokosa furaha na waliokosa matumaini. Katika mataifa mengi ambayo ya watu fulani hao tumesema ni Waarabu, watu wanajiuza sasa hivi. Wanajiuza barabarani, sio siri tena. Watu wanakwenda mahoteli, sio siri tena. Kwa hiyo kutokana na shida ya mtu anaweza akajikuta anakutana na mtu pasipo kujua afya yake ikoje, pasipo kujua historia yake ikoje. Nilikutana na binti mmoja anajiuza, anasema yuko radhi kukutana na mtu ili apate shilingi 5,000. 5,000 ya Tanzania ni pesa ndogo sana, pesa ndogo sana. Huwezi kuibana ikatosha mlo mzima mpaka saa 12 jioni.